Naitwa Mhandisi Emili Zengo, meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi. Wakala ya barabara mkoa wa Lindi, TANROADS Lindi, inahudumia mtandao wa barabara wenye jumla ya kilomita 1289.49 yakiwemo madaraja 367. Mtandao huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili ambazo ni barabara kuu. Kwenye barabara kuu ambazo zote ni za lami tuna kilomita 347.97, na kwenye barabara za mkoa ambazo tunaziita regional roads zenyewe zina jumla ya kilomita 941.52. Kwenye hizi barabara za mkoa, barabara ambazo ni za lami ni kilomita 55.41. Kwa hiyo kwenye barabara za regional ambazo ni za mkoa bado kuna kazi kubwa ya kujenga. Ofisi ya wakala wa barabara mkoa wa Lindi inapongeza juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo na ukarabati wa barabara, ambapo ndani ya miaka mitatu jumla ya shilingi bilioni 44.7 zimetolewa. Kwa mwaka wa fedha 21/22 jumla ya shilingi bilioni 12.42 zilitolewa kwa ajili ya matengenezo ya kawaida na bilioni 2.5 zimetolewa kwa ajili ya ukarabati wa miradi ya maendeleo. Na mwaka 2022/23 jumla ya shilingi bilioni 12.98 zilitolewa kwa ajili ya matengenezo ya kawaida na bilioni 2.686 kwa ajili ya ukarabati wa miradi ya maendeleo. Kwa mwaka wa fedha 23/24 jumla ya shilingi bilioni 11.34 zilitolewa kwa ajili ya matengenezo ya kawaida na bilioni 2.74 kwa ajili ya ukarabati wa miradi ya maendeleo. Sambamba na hizo, tuna miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa katika mkoa huu wa Lindi. Mojawapo ya miradi hii ya kimkakati ni ujenzi wa lami barabara ya Ruangwa Nanganga kilomita 52.3. Hapa serikali imetoa shilingi bilioni 51.356 ambazo zitajenga kwa kiwango cha lami barabara ya Ruangwa kuelekea Nanganga. Na sambamba na huo ujenzi wa kilomita 52.3 pia litajengwa daraja la mto Lukuledi ambalo litatatua tatizo la muda mrefu la wananchi wa Nanganga ambao wamekuwa wakisumbuka wanapokuwa wakielekea Ruangwa kipindi cha masika. Na daraja hilo litakuwa na urefu wa mita 60. Katika mradi huo kwa sasa utekelezaji umefikia asilimia 78 na mradi huu unaendelea vizuri, na mwaka huu mradi huu utakamilika kwa asilimia 100. Sambamba na barabara hiyo, serikali pia imesha saini mkataba wa kujenga barabara kiwango cha lami kilomita 57.6 kwa barabara ya Nachingwea Ruangwa, na tayari mkandarasi yuko kwenye maandalizi ya kuanza ujenzi huo, ambapo ndani ya mwezi huu wa Aprili 2024 mkandarasi atafika site na kuanza ujenzi huo. Sambamba na ujenzi huo wa kilomita 57.6, bado jitihada za serikali zinaendelea kwa Wanalindi. Barabara ya Masasi Nachingwea Liwale kilomita 175, serikali ilisha saini mkataba chini ya mpango wa EPC plus F ambao muda wowote serikali inakamilisha taratibu zake na hivyo ujenzi uweze kuanza. Katika eneo jingine la barabara za mkoa, barabara ya Kilanjelanje Namichiga Ruangwa, hii barabara ina urefu wa kilomita 120.
Lakini serikali imepanga kuanza ujenzi huu kwa awamu. Awamu ya kwanza itahusisha kipande cha Ruangwa hadi Namichiga kilomita 20.3. Taratibu za manunuzi zinaendelea kwa ajili ya ujenzi wa kipande hiki cha barabara kwa kiwango cha lami. Sambamba na ujenzi huo, zipo barabara zingine ambazo sasa hivi zinafanyiwa usanifu. Usanifu ili tuweze kupata michoro, tuweze kupata makadirio ya kazi kwamba kazi hii itatugharimu kiasi gani, ambayo watu wengi wamezoea kuita BOQ. Barabara ambayo inafanyiwa usanifu ni barabara ya kipande cha Nangurukuru Liwale kilomita 230 kwenye barabara ya Kilwa Masoko Nangurukuru Liwale. Barabara hii ni muhimu sana kwa sababu barabara hii inaunganisha mkoa wa Lindi na bandari ya uvuvi, bandari ya Kilwa Masoko, ambapo rasilimali za mazao bahari yatasafirishwa kupitia bandari hii kwenda ndani ya nchi na nje ya nchi. Sambamba na ujenzi na usanifu huo, mkoa huu pia kuna taa za barabarani ili kuweza kuimarisha usalama wa watumiaji wa barabara nyakati za usiku. Serikali ya awamu ya sita imetenga fedha za kuweka taa 561 katika miji mbalimbali katika mkoa huu wa Lindi. Maeneo ambayo yatawekwa taa ni Lindi mjini ambapo tutaweka taa 55, Nachingwea tutaweka taa 88, Kilwa Masoko taa 49, Nangurukuru taa 15, Ruangwa tutaweka taa 175, Mnazi Mmoja Mingoyo tutaweka taa 15, Somanga tutaweka taa 8, Kilanjelanje tutaweka taa 13, Mchinga tutaweka taa 13, Liwale hawajaachwa mbali tutaweka taa 55 na Mitwero Lindi tutaweka taa 75. Taa hizo zina lengo la kupendezesha mji na kuongeza usalama kwa watumiaji wa barabara. Sambamba na hilo, wakala wa barabara TANROADS Lindi unashirikisha wakandarasi wazawa katika shughuli za majenzi. Miradi yote ya matengenezo inatekelezwa na wakandarasi wazawa, na wastani kwa mwaka tunapata wakandarasi 30 hadi 40 ambao wote ni Watanzania. Na katika kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, jumla ya shilingi bilioni 44.7 zimelipwa kwa wakandarasi wazawa waliofanya kazi mkoani Lindi. Sambamba na hayo yote, zipo baadhi ya changamoto chache ambazo mojawapo ni hii ya tabia nchi. Kumekuwa na ongezeko la mvua ambazo zimenyesha juu ya wastani na zimeleta athari kwenye baadhi ya miundombinu. Lakini serikali hii ya awamu ya sita, tangia mvua hizi zianze, kwa mkoa wa Lindi tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya matengenezo ya dharura kwa barabara zilizoathiriwa na mvua, na matengenezo yanaendelea, na tunaweza tukaona baadhi ya maeneo ambayo matengenezo hayo yamefanyika. Somanga Mtama tumeona matengenezo yamefanyika. Karavati la Njenga namba 2 tumeona matengenezo yamefanyika kwenye eneo la Matandu. Box karavati la Mtombwe Mkulu tumejionea pale ambapo karavati limetitia, lakini jitihada zimefanyika za kutengeneza barabara ya mchepuko ambapo wananchi wataendelea kutumia barabara bila kuwa na katizo lolote. Hii yote ni jitihada za serikali ambazo zinataka wananchi wake waendelee kupata huduma kama kawaida.
Kwa jina naitwa Santos Lucas Maige, ni technician, nafanya kazi katika mkoa wa Lindi kwa wakala wa barabara TANROADS. Tuko hapa eneo la Mbwemkuru namba 2, daraja namba 2 ambayo ni box culvert.
Ambalo limekumbwa na mafuriko ya maji. Tumejitahidi katika kudhibiti hali ili barabara iweze kupitika, lakini hatima yake daraja letu limetitia. Kwa hiyo hapa tuko kutayarisha njia ya muda kwa ajili ya wananchi waweze kupita kwa muda wote wakati tunaendelea na matengenezo. Barabara hii ya mchepuko tunaijenga ili kurahisisha watu waweze kupita katika maeneo, waweze kusafiri katika maeneo mbalimbali na shughuli zao, ili wakati tunafanya tathmini na kuweza kujenga daraja jipya, wananchi waweze kuendelea na shughuli zao kwa kutumia njia hii ya mchepuko, wasikwame, waendelee na shughuli zao, ambao ndio walipa kodi, ndio wapiga kura, waweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida.
Naitwa Mohamed Hashim Ndembo, mzaliwa wa Mbwemkuru. Kulingana na changamoto za mvua nyingi kwa muhula wa mwaka huu, maji yameacha njia na matokeo yake yakawa yanakuja kuvunja barabara. Katika mazingira kama yale tulikuwa tunaona vitu vya kawaida, ila ilienda ilifikia tamati, baadhi ya box culvert ilikuwa inachimbwa kwa chini. Kwa hiyo ikalazimika tumekuja hapa kuangalia. Katika uangaliaji tumeangalia zilipita gari kama tatu, barabara ikaanza kujikata. Uongozi wa TANROADS ukawa umekuja na mazingira ya harakati ya kukarabati karavati ukawepo, lakini mpaka hatua mwisho imeshindikana na kuja kama hivi kutengenezwa diversion, manake pale ni mazingira yashakuwa hatarishi, huwezi kuruhusu gari ziendelee kupita. Na mimi nikiwa kama mfanyakazi, kama kibarua mzao hapa kijijini, nashukuru kwa riziki ambalo nalipata, sababu sio kusema nimeombea maafa yatokee nipate riziki, hapana, ila kulingana na changamoto za mitihani iliyokuwepo na mtihani mkuja kutotokea hapa hapa jirani, na nikawa mtu wa kwanza kupata kibarua. Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza tunampa pole kwa changamoto kama hizi, sababu kuna baadhi ya vipengele inabidi yeye avifuatilie, sio sisi, yeye avifuatilie. Kwa hiyo mimi nasema natoa shukrani zangu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, aendelee kupambana na si tegemezi letu lote lipo kwake yeye.
Kwa jina langu naitwa Musa Omar Mwikalo, ni mwenyeji au ni mkazi wa hapa kijiji cha Mbwamkuru. Kwa hatua hii ya mafuriko haya, kiufupi tumeathirika sisi wananchi wa hapa na pia serikali ya Tanzania hii imepata hasara kwa sababu changamoto kama hii, daraja hizi karavati ambazo zimeharibika, lakini pia wenye usafiri, wenye magari pia kunakuwa kuna changamoto. Kuna wagonjwa juzi imekuwa mtihani, na hata hivyo juzi tumepata msiba wa kijana aliondoka na maji kutokana na maji haya haya. Kwa hiyo ila tunachoshukuru serikali iko pamoja na sisi toka walivyoona hili tukio walikuja kushirikiana na sisi bega kwa bega, hawalali muda wote wako hapa, na kama hivi mnavyoona ujenzi unavyoendelea hapa kutafuta unafuu ambao wa magari kupita kutokana na hali ya karavati imeshalala upande mmoja. Kwa wanachofanya ni kutengeneza hii diversion kupata unafuu wa magari na hali ya kiuchumi iendelee au shughuli za binadamu kiufupi ziendelee kama kawaida. Ila sisi tunashukuru kwa serikali kuchukua maamuzi haya haraka, vinginevyo ilikuwa kuna athari kubwa sana ya baadhi ya makazi kupotea au barabara hii kukata mawasiliano kabisa. Na kama mnavyojua barabara hii ni ya kimataifa ambayo inaunganisha nchi mbalimbali za jirani. Kwa hiyo kama ingekuwa imefungwa au imekatika mawasiliano hakuna, kiufupi sisi wananchi na pia serikali tungepata hasara, kungekuwa kidogo kuna shoti ya kiuchumi na mambo mengine ya kijamii ambayo mwanadamu wa kawaida anahitajika ayapate katika mazingira ya kawaida. Niwapongeze serikali, wamejitahidi kwa hali na mali.
Mkoa wa Lindi kijiografia uko chini. Mkoa wa Lindi ndio unaopakana kwa upande mmoja na bahari ya Hindi, ambapo unaufanya kuwa ni mapokeo ya maji yote yanayotoka maeneo ya juu. Na hivyo kwa barabara hii kubwa ambayo ni barabara kuu ya Lindi inayounganisha na Dar es Salaam, barabara hii imeambaambaa pembeni mwa bahari ya Hindi, ambapo madaraja yake yote yanapitisha maji kuelekea bahari ya Hindi. Kwa kuwa Lindi ni mahali ambapo papo chini, hivyo muda mwingine mvua ambazo zinakuwa zimenyesha maeneo tofauti tofauti Inaleta maji kwenye madaraja yetu haya na kuleta athari ambazo tunaziona. Sambamba na kuwa kipindi hiki ni kipindi cha El Nino, lakini maji mengi yanatoka maeneo mengine na kuungana na maji mengine ambayo mvua zimenyesha huku, na hivyo kusababisha athari kubwa kwenye barabara kubwa. Lakini wakala wa barabara imeendelea kufanya matengenezo kwa wakati pindi eneo lolote linapokuwa na changamoto, na tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu ni wajibu wetu ili wananchi hawa waendelee kupita, na tutaendelea kuboresha maeneo yote ili barabara hizi ziweze kupitika.
Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi kama mkuu wa wilaya ya Lindi nimeshuhudia miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa iliyofanyika katika kuhakikisha miundombinu ya barabara iliyoko chini ya TANROADS na TARURA inaimarika wakati wote. Mimi ni shahidi na Wanalindi ni mashahidi. Tumeona namna ambavyo TANROADS wamejiimarisha, moja, katika upatikanaji wa vitendea kazi, lakini pili fedha, na tatu kubwa zaidi wepesi wa watumishi wa TANROADS, kwa sababu wamewezesha kufanya kazi kwa juhudi na kuhakikisha kwamba barabara zinapitika. Kwa mvua zilivyoonyesha mwaka huu mkoa wa Lindi, kama mama asingetoa pesa nyingi, tuna uhakika kuna baadhi ya wilaya zingekuwa zifikiki sasa. Tumeshuhudia matengenezo ya barabara ya Ruangwa kuja Nanganga. Tumeshuhudia kazi kubwa ya inayoanza kufanywa kati ya Masasi na Chingwea kuelekea Liwale, lakini na kazi kubwa ya kurekebisha barabara ya Mbwemkuru Mnazi Mmoja kwa maana ya Mingoyo, Mbwemkuru, Kilwa kuelekea Dar es Salaam. Ni kazi kubwa sana, ni kazi kubwa sana. Hakuna mahala ambapo ukiondoa hizi mvua, hakuna mahali ambako magari yalikuwa yanaweza kushindwa kufika katika kipindi chote cha mwaka, tofauti na huko nyuma tulikotoka. Tumeshuhudia hata zile barabara zinazohudumiwa na TANROADS lakini hazina lami zinapitika wakati wote. Lakini liko jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya kwa TANROADS, ili nilozungumzia upatikanaji wa vitendea kazi. Mnaona sasa barabara ikikatika ndani ya siku moja imeshatengenezwa na magari yanapita. Ni kwa sababu TANROADS wamewezeshwa na serikali, na ninapozungumzia serikali ni serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sisi wakala wa barabara mkoa wa Lindi tunatoa shukrani za dhati na shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa anasikia kilio chetu mara tu tunapopata tatizo lolote, na amekuwa mstari wa mbele kutupatia fedha kwa ajili ya matengenezo na marekebisho ya barabara hizi ili ziweze kupitika. Na sisi tunaendelea kuwaahidi wananchi tutafanya kazi zetu kwa mujibu wa taratibu na kwa haraka zaidi ili barabara hizi ziendelee kupitika muda wote na wananchi waendelee kupita kwenye barabara ambazo zimejengwa na serikali yao.
Kwa majina naitwa Mhandisi Robert Edward Mosea, msimamizi wa kitengo cha matengenezo katika mkoa wetu wa Lindi. Kutokana na mvua ambazo zimeendelea kunyesha tangu mwezi Novemba katika mkoa wetu wa Lindi, tumekumbwa na mafuriko makubwa ya mvua za El Nino ambazo zimeharibu sana miundombinu ya barabara ikiwepo madaraja pamoja na makaravati. Sehemu nyingi ambazo zimeathirika kwa upande wetu mkoa wa Lindi, nikianza na upande wa barabara kuu ambayo inatoka Dar es Salaam mpaka Lindi, yapo maeneo ambayo yalisombwa na maji kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Pamoja na changamoto hizo, lakini tumeendelea kufanya matengenezo ya dharura kurudisha mawasiliano sehemu ambazo zimekatika. Sehemu ambazo tumezifanyia kazi ni pamoja na hiyo Somanga ambazo nimezitaja awali. Tumesharudisha tuta la barabara tayari kwa mawe pamoja na kuweka zege. Tunayo sehemu ya Mikerengende, daraja la Mikerengende na yenyewe ambayo ilikatika kato na maji tayari na yenyewe tumesharudisha tuta la barabara kwa kujaza na mawe. Daraja la Matandu lilisombwa na maji tayari tumesharudishia tuta la barabara kwa kujaza mawe, barabara inapitika. Tunalo daraja la Mbwemkuru ambalo limesombwa na maji na limetitia. Tunaendelea na kulinda tuta la barabara pamoja na kutengeneza njia mbadala. Kwa upande wa barabara nyingine kuu ni barabara ya inayotoka Mtwara kupita Lindi mpaka Masasi. Daraja la Nyangao lilikatwa na maji likasomba tuta la barabara, ambapo tayari tumesharudishia kwa kujaza mawe na barabara inapitika. Zipo barabara za mikoa ambazo pia na zenyewe zimeathiriwa na maji kwa sehemu kubwa, ikiwepo na Ngurukuru Liwale na Liwale Nachingwea. Tayari wakandarasi wako site wanafanya kazi za dharura kurudisha mawasiliano na barabara zinaendelea kupitika. Kwa ujumla barabara zetu kwa sasa zinapitika vizuri pamoja na mvua zinazoendelea kunyesha. Tunafanya matengenezo ya dharura mara kwa mara pale ambapo inatokea imekatwa kwa kurudishia tuta la barabara kama nilivyoeleza awali. Upande wa barabara za mikoa zipo barabara ambazo zimepata changamoto kubwa sana, ikiwepo barabara ya Tingi Kipatimu ambayo imeoshwa sehemu kubwa ya barabara. Tunayo barabara ya Kilangilangi na Michiga na yenyewe imeoshwa sehemu kubwa ya barabara. Wataalamu wetu wako site wanafanya tathmini ya kurudishia madaraja ambayo yamesombwa na maji ili ziendelee kupitika. Nitoe tu rai kwa watumiaji wa barabara kwa kipindi hiki cha mvua, wakikuta sehemu maji yamejaa wawe wavumilivu kidogo na safari zao ili maji yapungue, maana maji yakijaa hatujui athari zake za huko chini, kwa hiyo wasilazimisha kupita sehemu ambayo maji yamejaa.
Nianze kumpongeza rais wetu kutimiza miaka 3 ya uongozi kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa na hasa ametengeneza miradi mingi ambayo imekwenda kugusa maisha ya Watanzania walioko vijijini. Ukiangalia kwenye matibabu, ukiangalia maji, amekwenda kumtua mama ndoo kichwani. Lakini kwenye barabara, miundombinu, barabara nyingi sana zimetengenezwa na wananchi wetu sasa wameweza kutoa mazao yao kutoka vijijini kuyapeleka kwenye maghala ambako sisi mkoa wa Lindi tunauza mazao yetu kupitia stakabadhi ya ghala. Nimpongeze, nirudie kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona sasa barabara zetu mvua zimenyesha na barabara zimeanza kuharibika kwenye madaraja, lakini bado Mheshimiwa Rais ametenga fedha nyingi kwa ajili ya kukarabati madaraja haya yote ambayo yanabomoka wakati huu na kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupita bila kupata kizuizi chochote. Na niwapongeze sana TANROADS mkoa wa Lindi na TANROADS makao makuu. Wametupa ushirikiano mkubwa sana mkoa wa Lindi. Mliona Liwale ilifungwa, lakini ndani ya wiki moja madaraja 5 6 makubwa yaliweza kurudishwa kwenye hali yake na wananchi wetu sasa wanaweza kupita na kwenda kufanya shughuli zao. Leo tumeamka na Somanga, daraja lilibebwa na mvua, kulikuwa na mvua kubwa sana, lakini hivi ninavyozungumza kazi kubwa imefanyika na malori yameanza kupita, magari madogo yameanza kupita. Tulikuwa na mashaka kwamba pengine magari madogo tu yangeweza kupita, lakini kwa kazi ambayo inafanywa, na niwapongeze, niendelee kurudia kuwapongeza TANROADS kwa kazi kubwa ambayo wanafanya ndani ya mkoa wetu. Kila mahali kunapitika. Ubovu ukitokea siku haiishi, barabara zinapitika. Niwatake wananchi wetu wa mkoa wa Lindi waendelee kuwa na subira wakati huu ambako mvua zinaendelea kunyesha. Mvua haina mwenyewe, mvua ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uharibifu unaoletwa na mvua, ni waombe tuendelee kuwa wavumilivu. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko kazini kuhakikisha kwamba hakuna mahali ambako wananchi wake wanakwama.
Mimi naitwa Engineer Simon Makala, ni mhandisi mshauri wa mradi wa Ruangwa Nanganga. Mradi wetu ulianza 2020 na tunategemea kumaliza mradi wetu 2024 mwezi wa 12. Mpaka sasa hivi tuna asilimia 85 wa mradi na mkandarasi anaendelea vizuri, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha wananchi wa Ruangwa kwa sababu walikuwa wanapata shida sana, na kwa mradi huu ambao wametuletea wananchi wa Ruangwa huku Wananeemeka na shida za usafiri zimepungua sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuletea mradi wa Ruangwa na mkandarasi anaendelea vizuri, na tunategemea mwezi wa 6 mwishoni barabara ya lami itakuwa imeshakamilika. Tunabakisha na ujenzi wa daraja tu, na daraja tunategemea kuanza mwezi wa 4 na mpaka mwezi wa 12 tuna matumaini Mungu atasaidia, atakuwa tumeshamaliza ujenzi wa daraja.
Jina langu naitwa Engineer Riziki Pallangyo, nipo katika mradi huu wa Ruangwa Nanganga kilomita 53. Napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kupitia miradi hii tumeweza kupata fursa nyingi sana ya ajira katika wilaya yetu ya Ruangwa, wamama, vijana, pia na watu wenye taaluma mbalimbali wamenufaika sana na mradi huu. Kwa mwezi huu wa tatu tunaweza tukawa na wamama kama zaidi ya 25 ambao wamepata fursa ya vibarua mbalimbali kwenye mradi wetu, lakini pia kuna wanaume ambao wanazidi 80 ambao pia wameshiriki kazi mbalimbali kwenye mradi huu. Lakini pia kuna fursa mbalimbali kama za biashara, wamama wa vyakula. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kupitia mradi huu wananchi wa Ruangwa na wengine kutoka sehemu mbalimbali wamenufaika sana kwa swala la ajira.
I'm site agent of Ruangwa to Nanganga project from China Railway 15 Group Bureau Group. Our project now we already finished 85%, and we thanks all the department, especially support from our president, Madam Hassan. We will try our best to push the progress, and hopefully we'll hand over the project.
Kwa majina naitwa Engineer Machibya Kabola, ni msimamizi wa kitengo cha maabara au ubora wa matirio ya majenzi barabarani. Tunahakikisha matirio yote inayotumika katika ujenzi inazingatia viwango vinavyotakiwa vya kimkataba na kimradi. Sasa hivi tuna mradi unaendelea, mradi wa maendeleo barabara yetu ya Nanganga kwenda Ruangwa. Tunahakikisha pamoja na mambo yote ujenzi unafanyika katika ubora unaotakiwa ili hizi barabara ambazo serikali inawekeza fedha nyingi ziweze kudumu kwa muda uliokusudiwa. Hii ni pamoja na zote hizi ambazo tunasimamia kwenye matengenezo ya kawaida, nazo hatujaziacha nyuma. Tunahakikisha matengenezo yote yanayofanyika ikiwa ni pamoja na material na workmanship yake vinafanyika kadiri ya mkataba na viwango vya kwenye specifications kwa lugha ya wenzetu. Kwa hiyo tuko hapa kuendelea kufanya kazi ambayo ni bora na inayotakiwa kuonekana kwenye macho ya watu, ilete thamani halisi ya pesa ya serikali iliyowekwa.
Barabara hizi zinapoboreshwa na wakala wa barabara zinawarahisishia usafiri wa kutoka mahali moja kwenda mahali pengine, lakini vile vile inawarahisishia usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara yakiwemo mahindi, ufuta ambao ni zao kubwa katika mkoa huu wa Lindi, korosho ambao pia ni zao maarufu, mbaazi na mazao mengine ya bahari. Sambamba na hayo, kijiografia mkoa wa Lindi una madini mengi, ambapo huku mojawapo ya madini yanayopatikana ni madini ujenzi, ambapo marumaru inayojulikana sana sana kwa jina la mabo inapatikana huku kwa wingi, na hivyo barabara zinapoboreka basi usafirishaji wake unakuwa rahisi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa anazofanya katika kuliletea taifa maendeleo, na tunampongeza kwa mafanikio katika nyanja zote ikiwemo na ujenzi wa barabara mkoani Lindi. Aidha, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa maelekezo yake na wizara yote kwa ujumla. Vile vile tunatoa shukrani zetu kwa mtendaji mkuu Mhandisi Mohamed Besta kwa miongozo yote na uongozi wake. Pia nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya mkoa chini ya uongozi thabiti wa mkuu wa mkoa mama yetu Zainabu Telack na waheshimiwa wabunge na madc Wamekuwa wepesi katika kutoa taarifa mbalimbali za wananchi wao zinazohusu barabara, na sisi tumeendelea kushirikiana nao katika kuzitatua. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, niwashukuru wafanyakazi wenzangu kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wamewezesha matengenezo ya barabara kuendelea kufanyika mara kwa mara na kwa muda. Na niwashukuru pia waandishi wa habari ambao wamekuwa wakiripoti taarifa zetu hizi kuwahabarisha wananchi mapema iwezekanavyo chochote ambacho kinafanyika barabarani. Nasema asanteni sana.